Woye! Rĩu mũhũri biacara wĩ ngumo mũno ũĩkaine ta Shiku wa Histyle aratara hathara ya makĩria ma ciringi ĩngĩ na ĩngĩ mirioni 15 thutha wa stoko yake yothe ya iratũ mũthemba wa Nike, Adidas na New Balance hamwe na ingĩ kũhatwo nduka-inĩ yake ya RNG na nduka gũtigwo ĩ kĩberi nĩ rũhonge rwa kũng'ethanĩra na wendia wa indo cia gũkobio nĩguo Anti-Counterfeit Authority. Rĩu atarĩte ahũri biacara arĩa angĩ maikare mehũgĩte mũno na kwahoteka mũndũ ethe rĩtwa angĩhe iratũ ciake na nginyagia rogo yake kuona mokĩte gũtaha counterfeit ciothe. Ona kũrĩ ũguo Shiku rĩu nduka nĩ njoku amu akiugĩte atĩ rĩu arĩmĩendagĩria iratũ cia atumia Kong Kong, akiuga wenda icio ingĩ ũthiĩ Sarit Centre second floor nĩkuo ũgũkora original. Wũi yũyũ Shiku akĩaria wũi.
Customer imenifanyikia na hapa naweza taka kuambia customer amekuja amenunua kila kitu. Customer amekuja today we have sold like crazy. No, it may happen. Everything has gone. Everything completely has gone in my stock. And it doesn't just go, inaendanga na vitu zingine mingi sana. If I tell you what is it's following after that, it's a lot of many things. Customer, everything has gone. If you literally come to RNG Plaza, hautapata kiatu chochote. They have gone and everything has gone with everything. And it didn't happen today. But I just had to compose myself and get hold of myself because we have to move on. Lazima to move on. So yesterday when I was talking about people going through stuff, a lot of people go through stuff. But I feel like the worst thing is we never share what we go through. Kama unajua duka yangu ya Range, umekuwa ukikuja na umekuwa ukikosa vitu fulani nilikuwa na stock. Hata sahi sina. And I'm not making this video because I want, no, I'm making this video for one reason. Mtu mwenye yuko na kitu kama hiyo, itoe. Kwa sababu anakuja na utaenda ushago, you will go back. Kuna mahali unapelekangwa na maisha, you can't even, hata ujui utaanza wapi. But the biggest lesson and what is giving me strength today, like I told you guys, it is not thinking about myself. Because if I think about myself, I don't even have the power to continue. I don't even want to do it again. Because I can't even fathom the kind of loss that we have gone through. Tumeenda through a loss that you can't continue. I'm just saying we have a counter. And then you have packing bags. And then you have a few things zenye nitawaambia zenye tuko nazo na hizo ndizo nitabidi niuze. And then if I can be used na mtu mwingine asipitie hii shida, I'm going to be so grateful. Kama uko na vitu kama hizo, please, whatever you do with this information, usikubali kuenda ushago, because I know maybe I should be happy it happened to me, it didn't happen, and it's not going to happen to so many other people. Lakini customer, let us embrace starting our own names na kufanya kuuza vitu zetu wenyewe, kwa sababu hata Nike ni mwanaume alianza jina yake akasema Nike, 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 akaekelea maprayers, akaekelea kila kitu. Adidas pia ni mwanaume mwingine. All those people are people. New Balance pia ni mwanaume mwingine. So na uchezange na vitu za wanaume wengine. You don't play around with other people's things. You do not do that, my dear. So all said and done, if you're watching this one, whatever you do with this information, you are my sister, you are my brother. I would not want whatever has happened to me to happen to anybody. So as much as possible, hii video wacha ifikie as many people as possible. If you can be able to repost this video, share this video, wacha ifikie kila mtu, kwa sababu ile kitu yenye imenitendekea siwezi taka itendekee mtu. So we are going to start again. And we say everything happens with a reason. I like to say that. Yesterday, nimewambia, I said, I don't do these things for myself. I do them for other people and it gives me power. Because if it was up to me, hii haki ya Mungu, hii hauwezi amka. Unasema wacha ikae. But sasa nikikumbuka, I have 45 people who depend on this shop. Hii duka tu ya viatu ili ina feed about 45 people, ukikumbuka watu wenye wako kwa ground, bila kukumbuka watu wenye wako kwa ofisi. So lazima niwaambie tutaanza tena na tutaanzia wapi? Tutaanzia wapi? Alafu lazima nifikirie tutafanya nini, alafu nikuje kwa kaza niwaambie let us embrace. Wacha sasa mniambie kiatu kama tutaita Wamuthende, wacha tuite Wamuthende. Kama tutaita Kalonzo, wacha tuite Kalonzo. We can also grow something. Maybe our football and our games are not growing because we don't want to sacrifice to sponsor hawa watu. Sasa nafikiria niende China, nitengeneze kiatu, niite Shiko, ninatafuta logo. After nimetengeneza Shiko, nikuje ni sponsor Gor Mahia ama AFC Leopards. Niseme cheza kiatu na kiatu yangu. And then pole pole we grow. Because hizi vitu za haraka haraka zinakuja alafu siku moja zinafanya nini? Zinaenda. But hii mambo yote naongea hapa customer ni kwa sababu sitaki kila mtu ashike hii story. Wenye haiwahusu watachoka. Lakini kama wewe unahitaji hii video, do the necessary because they are coming. And when they come.
It is really bad. It is you and the village. They don't care kama uko na madeni, they don't care kama si zako, and trust me, hawabakishi hata karatasi. Hebu tuende the other side. I wanted to show them the whole shop. I wanted to actually literally walk with them all the spaces ndio waelewe wanachukua kila kitu. So guys, if you are doing something, please jipange. Na haiishi saa hii, jipange kabisa. But all said and done, nawapenda sana and we start again. Join me has we start again, we rebuild again. Imeenda. Imeenda mtu wangu, imeenda. Hakuna mkate huku. Shida ni hata chai haijabaki. Hakuna mikate, hakuna chai. You know somebody will wake up there and insult you. Unauzanga mikate. Sweetheart, it is a privilege hata kuuza hiyo mikate. Hata kupata mtu mwenye anaumia, anasimama anasema mimi nitakufa na wewe, lakini kila mtu lazima avae hii kitu, analeta mkate. Kuna siku yenyewe hata hiyo mikate hakuna. There is no, hata mikate yenyewe hakuna. Hakuna. Unajua tuna complainingi mikate, mikate, hata mikate saa zingine hakuna. Hakuna. So huku kitu yenye iko ni chai. What you have here, the funniest thing with business is today you have, tomorrow you don't have. Leo uko nazo, leo ni huko kwa sherehe. So there is one thing I told you guys, kama nimeketi kakwambia mimi kwa business najuanga ile chakula yenye iko juu ya meza yangu. Hiyo peke yangu ndiyo yangu. Kesho naweza kuwa ni madeni nimebeba na vitu zingine. Cause this is what is happening. This is RNG Plaza. This is where we started the business. We have been able to expand into doing other things. But this one, trust me, iko ndani ya roho yangu. So kila kitu imebebwa. Imebebwa kwa sababu vitu zenye nilikuwa nauza si za babangu na si zangu. So it is only fair and right. So kusema nani anauza, nani anauza haimaanishi ati kwa sababu yule anafanya makosa hata ufanye makosa. No, when one person is doing wrong, you are not entitled to do that mistake. That is what I need people to get. Because naonanga mkinitag kila mahali. Yes, watu wananitangi kila mahali. Kuna page sikosangi. Kwanza page za anyway yenye inahusu mikate na nini. In what? In business you have everything today. Tomorrow you do not have. Please take care. Watu wenye wanakuja, they don't care about you because you are a very small person in the equation of the big business. Kama muuzaji mikate mkuu, kama uko in that situation, watch out. Take care. Because between you kurudi nyumbani na madeni zenye uko nazo, it's 1 minute away. I don't know why it has happened to me and I don't know why I didn't keep quiet because mi hunyamaza kila kitu. But this one was like, let me tell somebody else. Ndio siwezi enda nikiwaambia nyinyi wote mtengeneze duka zenyu. Ndio please, kueni wise. Wanabeba kila kitu. No amount of crying is going to help you because one mistake after ingine hazisaidianangi. Kusema sijui wale wa huko ndio wanauza, sijui huko ndiko ziko, huko ndiko hizo, by the don't do it even here. No. That is not one mistake haimaanishangi tufanye makosa sisi wote. Lakini if this video saves somebody, I'll be forever happy. Whatever you do with this information, please be warned. Take care. Tunapendana, lakini biashara hiyo ndio mchezo yake. Kesho uko nayo, kesho hauna kitu. So mimi niko hapa, tunaanza scratch. Join me as we start this journey again. Wenye wamekuja saa hii, karibuni sana. Tulibebewa kila kitu, kila kitu ilienda, every piece of shoe ilienda, kwa sababu hizo viatu si za baba yetu, zinaitangwa counterfeit. Ziko na makosa kubwa sana customer. In short, viatu zote ziliweza kuenda, so we have to start again, relearn, rebuild. Lynn Ngugi anasemanga we relearn, we rebuild and we do it again. And customer, there is something I wanted you guys to do. If you are dealing with anything of that, inaweza kupeleka ushago. Like wakibeba wanabeba kila kitu, kila kitu inaenda. Sisi tulibebewa kila kitu. I have breathed in and I have breathed out. So now we did do it again. Watu wenye wanauliza mikate ziko wapi? Si kwa Shiko, they are no longer there. So like we said, one person does it and then another person breaks it. So what we are doing is changing the whole business, restructuring different. Like nitakuja hapa niwaambie vitu zingine tofauti, si vitu zenye mnazoea. So yamekuwa akikuja RNG, I think umekuwa mkikam, mnapata duka haina viatu, viatu haziko, haziko na haziko na haziko na zilienda. Na sweetheart, no amount of complaining, no amount of crying and no amount of blaming anyone itatusaidia. Hakuna kitu itatusaidia. Wacha. Hi mama.
Hapa juu tuna fix, unaona hii kale kama hakuna kitu iko nyuma,
Hello. Hello, niambie.
Oh, mzaa yako anafaa kutumia hapo
alafu tunaweka mlango wazi kama hivi, tunatengeneza kama mlango
Arafa?
nje. Anaitwa hapo nje lakini anapita.
na inabomoa.
Oh, sawa basi. Wacha niwaambie. Wacha hayuko ndani. Wapi mzae?
Wataacha tu, wataacha.
Oh, wacha nimwangalie. So the customer, what I'm saying is viatu zilienda, everything went. What you are doing right now is restructuring, kurebuild biashara tena, kwa sababu you have to move on. But if you are dealing with any of those products, tunaita mikate, please be careful because those guys are coming and when they come wanabeba kila kitu. And not only that, you're going to pay. It's going to even cost You so much. So please let us start and learn to build our own things. So nataka mkuje hapo kwa comment section mtengenezee jina, mniambie naweza waletea viatu zinakaa exactly hivyo, but tuna change mahali, tunaweka kalogo tofauti, we do something else. So I like to take things from positive side and negative side. It's a very, very big loss. If I start talking about the loss, Me sweetheart, if nikiwaambia mimi siaminingi na insurance, walai niaminini. Kwa sababu saa zingine naonanga baada ya kwenda kuanza kusema mtu anilipe, nilipwe, nifanywe nini, fadhali niingie job kimasomaso. So hapa hivi nitaanza another new structure. Duka iko empty, nataka kuanza again. This is RNG. Wenye wamekuja sahi, karibuni sana. Customer, ukitaka Nike ziko Sarit Center. Location ni Sarit Center. By then taangalia ziko floor gani huko? Ziko floor gani Sarit Center au uliko?
Second floor.
Second floor. Ziko Sarit Center second floor. Huku nauza hizo wamama. Wamama uko na size gani na gani? Ya mama uko na size, leta viatu ya mama. Uko na hii size na gani ingine? Na tunauza pesa ngapi hii?
Gani ingine?
Tunauza 1200. Hii inauza 1200. Inaitwa Atmosphere, ni rubber sole, ni leather. Iko na hii color, leta color ingine. Leta color ingine. Tafadhali customer, pesa ya Nike peleka Sarit Center second floor. Hata mimi Nike nanunuanga Sarit Center. Nike yangu nanunuanga Sarit Center, customer. Kama unataka Nike iko Sarit Center second floor. Sasa nauza hawa wamamezi. Wamamez ndio kitu yenye Kenya wanataka. Leta color ingine mtu wangu. Tunauza wamamez. Ukisikia uko na mama, hivyo leta ingine. Leta hadi red, leta maroon. Kwanza hawa mama wanapenda PCA. Yaani wa ile kitambaa ya Gilead. Hiyo niko nayo 1200. Nimeleta hadi mguu kubwa size 43. So ukitaka Nike tafadhali customer, nimesema wapi? Sarit Center second floor. Ukitaka hii ya mam, tafadhali kuja kwangu RNG Plaza third floor, niko na size 36. Tumguu kubwa, ino ready. Tusmguu, yuko shiko. Na niko na shiko kadogo hapa. Msikubali kaende home. Buyeni madhe kiatu, buyeni madhe kiatu. Hii unafika bei 1200, RNG Plaza third floor. Duka inafunguka haraka. Tuonyeshe customer. Hebu kuja. Na kesho mnikumbushe niende waxing ya miguu. Hizi viatu siwezi uza bila kuwax. Hebu kuja univalishe hii. Alafu nene nitengenezwe nails. Hebu nitengeneze huku.
Ona hii ingine.
Nani hatuwezi uza zote mara moja. So customer, RNG tutauzanga Hong Kong. Papa, hizi utatangazanga kweli?
Hong Kong.
Eh.
Ana tukue na wewe.
Eh?
Mimi siwezi vaa Hong
Nani customer, si tukue na mpango. Hii iko na color ngapi? Munipatie hii color za
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.